To you students, there is nothing more valuable in a country than its children. You are the future of this country. And I'm here representing a small country up in the north who really love Tanzania. We've been in Tanzania for more than 61 years in beautiful partnership with the government of Tanzania and civil society. Today, though, I'm only representing a small part of what is called GPE, Global Partnership for Education. So the Swedish Embassy, we are supporting the implementation of the GPE. GPE is like a basket of funds, of money, to support education in developing countries. And we do this together with other partner organizations and countries. Like today we have United Kingdom doing this together with us. Our goal is to support the educational sector in Tanzania, and we do that in close cooperation with TAMISEMI and the Ministry of Education and Science, of course. And I would like to commend both the government for all the progress you're doing in the field of education. I know that there are challenges. You named some of them in your speech. Of course, you have many children, but that is also Tanzania's biggest asset, this vibrant young population. So I rest assured that there are good results in our cooperation will continue, and that the children we see here today will be part of continuing building beautiful Tanzania.
Simama hapa kama naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, baada ya balozi wa Sweden kuongea, alichosema balozi wa Sweden pamoja na partners wengine ambao wanasupport mradi huu wa GPE kwa ajili ya uboreshaji wa utoaji wa elimu hapa nchini, wakiwa pia wanaunga nguvu au mkono uboreshaji wa elimu unaofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuboresha mtaala mpya wa elimu ambao tunao kwa sasa. Focus yao kubwa ni kujaribu kusaidia katika kuboresha mazingira ya ujifunzaji na ufundishaji, hasa kwenye kuongeza masuala ya vitabu shuleni, lakini pia tumeona uongezaji wa madarasa, madarasa yamejengwa, lakini matundu ya vyoo pamoja na kuwajengea walimu uwezo katika mafunzo ya walimu ambayo yanajulikana kama MEWAKA, mafunzo endelevu ya walimu kazini. Lakini pia tuna sisi kama serikali yetu pia ya awamu ya sita inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, tumefanya uwekezaji mkubwa sana katika ujenzi wa madarasa na ununuzi wa vitabu.
Mafanikio ya pili ni kujengwa kwa madarasa ya awali ya mfano, madarasa mawili ya awali ya mfano na matundu 6 ya vyoo, ikiwa ni manne yanahudumia wanafunzi wa kawaida na matundu mawili kwa ajili ya wanafunzi wenye ulemavu. Kupitia mradi wa GPE LANES 2 tuliweza pia kuweka tenki la maji, bembea, kununua vifaa vya michezo kwa ajili ya wanafunzi wa darasa la awali kwa gharama za jumla zilizopokelewa shuleni shilingi milioni 55,824,000. Tatu ni ujenzi wa vyumba vitano vya madarasa kupitia mradi wa EP4R uliogharimu kiasi cha shilingi milioni 108,800,000 tangu mwaka 2021. Lakini vile vile shule imeendelea kupata manufaa ya kutolewa kwa mafunzo endelevu kazini, yani MEWAKA, ambapo utekelezaji wa mafunzo haya yameendelea kuwa na msaada mkubwa kwa walimu, hasa katika kubadilishana uzoefu na kuongeza ujuzi katika ufundishaji na ujifunzaji wa mada ngumu.
Tumedhamiria.
Tunaboresha elimu yetu.